Mkurugenzi Idara ya Maendeleo na Uvuvi na Mazao ya Baharini Dr.Salum Soud Hemedi ametoa pongezi kwa wakufunzi na wajasiriamali walioshiriki kikamilifu mafunzo ya usarifu wa mwani. Ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo hayo yaliyofanyika kwa muda wa siku 2 maruhubi mjini Zanzibar kwa lengo la kueleweshana na kuwa na ubora unaokubalika kimataifa. Hivyo amewataka wajasiriamali hao kuyafanyia kazi mafunzo hayo ili kufikia lengo la serikali kuwainua kimaisha wananchi wake.
Inawezekana ukawa na mafunzo lakini wale wanaotakiwa waje wajifunze hawana moyo wa kujifunza. Pengine mtu akawa kaalikwa, alafu anasema siku ishafika, anasema na dharura hii. Mwingine yuko hapa lakini anawaza pwani, mwingine yuko hapa anawaza kwenda kwenye kuni, leo kaja, kesho hayupo. Lakini hapa nimeambiwa watu tangu siku ya mwanzo ni wale wale mpaka tumemaliza mafunzo yetu ya siku 2. Kwa hili ni jambo la kushukuru, na kwetu sisi kama serikali tunasema mmetutendea haki kwa kile ambacho tulitaka tuwape, kwa sababu mmeshiriki kikamilifu. Lakini pia nimshukuru mkufunzi wetu na wengine wote ambao wamesimamia mafunzo haya, lakini najua amewafundisha vizuri, na pale mlipokuwa hamjaelewa mmeuliza maswali mpaka leo tukafikia kwamba tukawa tuna sabuni ambayo tayari imeenda kukatwa vipande, maana yake tayari kwa kutumia. Haya mafunzo tunayofanya, moja ni kueleweshana, lakini la pili lengo lake ni kuwa na ubora ambao unakubalika kimataifa. Kwa hiyo haya mliyoyapata ndani ya siku 2 na mengine yatakayokuja, muyachukue na muanze kuyafanyia kazi, ili na sisi tufike pale serikali yetu ambako imelenga tufike katika sekta nzima ya uchumi wa buluu. Mimi naamini leo tunaweza, kwa sababu kama tumezungukwa na bahari, nguvu kazi ya kutosha ipo, na kizuri zaidi kwamba hii biashara ya mwani imebeba kina mama wengi, na uzuri wa kina mama wana moyo wa kustahamili na kuwa na malengo ya kile ambacho mtu anakitaka. Kwa hiyo tunaamini hizi elimu ambazo tunazitoa kwenye mwani zitatufikisha mbali.
Sambamba na hayo, Dr.Salum ameishukuru serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuja na dhana ya uchumi wa buluu ikiwa imebeba sehemu kubwa matumizi endelevu ya bahari na kutumia rasilimali zilizopo baharini, huku zao kubwa la mwani limeweza kuleta faida kubwa kwa wananchi na serikali kupitia ukulima hadi usarifu wa mwani.
Kwa hiyo lakini jingine kubwa ni kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 8 kwa kuja na hii dhana ya uchumi wa buluu kwamba tuwe na faida zaidi na mazingira yanayotuzunguka ambayo kwetu sisi ni bahari. Kwa hiyo sasa hivi tumeona vitu vingi vinaenda kwenye ule usahihi wake. Wakulima wa mwani wasiishie tu kuuza mwani mkavu ikawa ndio imeisha, faida yake itakuwa ni ndogo. Lakini kuna hizi zana sasa za kuanza kufundishana usarifu, tumeona vitu mbalimbali vinafanywa. Lakini na hili kwa upande wa serikali halijaishia kwenye ngazi ya chini tu. Kama mnasikia kuna kiwanda kimejengwa cha Chamanangwe Pemba, kitaenda kufanya usarifu wa mwani. Lakini pia tuna kiwanda chengine cha saizi ya kati tutajenga sehemu ya Muungoni, hicho nacho pia kinaenda kwenye usarifu wa mwani. Lakini pia tumeona kuna misaada mbalimbali inatolewa na jumuiya tofauti ikiwemo jumuiya hii ya Mama ya Maisha Bora Foundation. Kuna watu wamepewa vifaa vya kusarifu mwani, kuna watu wamepewa mashine nyingine ili kuongeza thamani ya zao la mwani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama serikali tunaona katika mazao ya baharini ambayo yatakuwa yana mwanga mzuri siku za mbele kidogo tu, basi ni mwani, kwa sababu unapoanza kuingia kwenye usarifu, maanake unatengeneza bidhaa, hizi bidhaa zitakuwa zina masoko tofauti. Ukitengeneza bidhaa ya chakula itakuwa na soko lake, ukitengeneza bidhaa hizi za manukato na sabuni zina soko lake, na hii ndio itamfanya mtu aanze kuona faida ya zaidi katika kilimo cha mwani, kwa sababu hatauza mwani kama mwani mkavu, lakini atauza bidhaa ambazo zinatokana na mwani, ambayo kwa hesabu yake ndogo tu tumeona hapa, kama soko linasimama vizuri, basi gharama na faida ni nusu kwa nusu. Kwa hii sio kazi mbaya tunasema.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wameshukuru kwa kupatiwa taaluma hiyo Na wameweza kuhamasika na kwenda kuwafikishia wengine pamoja na kuwahamasisha vijana kukimbilia fursa hizo kwa kujiajiri wenyewe, kwani mafunzo hayo yameweza kuwapatia njia mpya inayokwenda sambamba na makusudio ya serikali katika kuinua hali zao za maisha.
Mafunzo tuliyopata leo tumehamasika na tumefaidika sana, kwa sababu tumefundishwa mwani ambao unaitwa kamati ya chini. Kamati ya chini na sehemu mbili, tukaona kama ulikuwa unapata 100% hivi sasa utapata 200%. Kwa hivyo tunaona tumefaidika sana, lakini pia tumefundishwa na kuhusu kupika sabuni, na sabuni pia nayo pia tumefaidika, kwa sababu tukijua tushajipanga wenyewe tulokuja huku, tufika nyumbani tukutane, tununue, tufahamishwe duka lilipo, tununue zile zana tuanze kufanya. Tumefaidika kwa sababu tukiuza tutakuwa tunauza wenyewe, tutakuwa hatununui sabuni mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tunajiona tumejikita kuhusu haya masuala tuliofundishwa sabuni. Kuhusu juice pia vile vile tumefundishwa kuhusu juice, kuhusu vipimo vya juisi, tunajua ubuyu kiasi gani, yani ukwaju kiasi gani, unatia tangawizi kiasi gani, pia tumejua. Tushajipanga wenyewe tulokuja huku, tunaona mafanikio yapo tena yapo, kwa sababu tutakuwa tena sabuni hatununui pia, lakini pia tutawauzia na wenzetu. Lakini pia changamoto tuliyokuwa nayo tulikuwa bei ndogo, lakini sasa hivi kutokana na haya mafanikio tunaona bei itakuwa tutumie sisi wenyewe, tufanye sabuni, kama kukopeshana tutakopeshana sisi wenyewe. Tuseme kama tunafanya bidhaa yoyote tunaanza kukopeshana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa ile bei kuwa ndogo itakuwa bei nzuri zaidi. Wazee wenye tabia kama hiyo, mimi ni kama mimi nawaelimisha sana, kwa sababu mimi naimarisha vikundi vingi na vikundi vingi kadi ya hivi vya kupanda mwani na vikundi vingi chungu nzima nawaimarisha, yani tugeuke, tusiwe nyuma, tuwe tunageuka geuka. Tuna ajira, si kama ajira serikali tu, ajira ni kama ujasiriamali pia ajira, kwa sababu sie kwa ajira tuko wengi. Kwa ajira ya serikali tutakuwa hatufaidiki, lakini ukifanya kikundi pia ajira.
Na washauri vijana wenzangu kuwahamasisha hii leo katika kuja huko eneo la Maruhubi leo siku yangu ya pili kuja jifunza upandaji wetu wa mwani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pana utofauti upandaji wetu wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kuna upandaji wa mwani wa design mbili. Design mbili yenyewe ipo kama hivi. Je, zamani unaweza ukafunga kupanda mwani fundo moja, lakini sasa hivi una upandaji wa mwani wa design mbili. Unafunga mwani kwa matazi mawili kwa kutegemea kwa kuvuna mawili, tofauti na zamani kunafunga tuzo moja kwa kupata nyini moja. Okay. Na washauri vijana wenzangu pia, sikukaa tu viambaoni kujibereza hivi na hivi, hamna ajira. Ajira ndo zipo kama hivi, kujieleza mwenyewe tu. Vishawishi vingi sana vipo, lakini tunapaswa kujishawishi sisi wenyewe kwa ajira hizi, kwenda hapa na pale.
Hii ni JUU Media TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu.